Yes, of course, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zetu kwa haraka zaidi. Ungana nami Sako kwa Bako, langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi. Simba kwa siku ya jana imeweza kuondoka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Ruvu Shooting, ikiwa tayari imebakisha pointi 10 kufika pale kileleni ambapo wanapahitaji kwa hali na mali. Pablo Franco Martin ameendelea kusisitiza kwamba Simba yake ni ile ile, wachezaji wake ni wale wale, ni swala la muda tu. Huu ni mchezo na kila mchezo unahitaji muda na wakati wake sahihi wa kuweza kufikia kilicho bora zaidi. Lakini nikukumbushe kwamba mabosi wa Simba mara baada ya Simba kurejea Dar es Salaam waliweza kukaa kwenye kikao na kuweza kuzungumza ni kipi ambacho wanaweza kukifanya, na kikao chenyewe kilikuwa hivi: mabosi wa Simba wamempa muda wa kutosha kocha huyo afanye tathmini ya kutosha ndani ya kikosi hicho, ikiwemo awape mabosi hao orodha atakaowatema mwishoni mwa msimu na wale ambao anawataka waende kuingia katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini kocha Pablo Franco Martin ameweza kusema kwamba yuko miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuwatazamia ikiwa ni wazawa, na mchezaji huyo ni kiungo kutoka Dodoma Jiji ambaye si mwingine ni Cleophace Mkandala anayemaliza mkataba na timu hiyo mwishoni mwa msimu huu, ambapo anatarajia kumaliza mkataba na Dodoma Jiji ili aweze kutafuta changamoto nyingine. Wakati mkataba ukiendelea kutamatika, jicho la Pablo Franco Martin limeweza kumtazamia mchezaji huyo ambaye ni kiungo mzuri ndani ya klabu ya Dodoma Jiji na kuweza kuwasilisha jina hilo ndani ya mabosi wake wa Simba Sport Club. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba zinasema Pablo amelipendekeza jina la Mkandala kwenye orodha ya wachezaji wazawa wanaohitaji msimu ujao katika nafasi ya kiungo mshambuliaji, huku pia kukiwa na orodha na wanyota wa kigeni ambao watakuwa wanahitaji ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mkandala amekuwa jicho la kwanza la Pablo Franco Martin katika wale wachezaji wazawa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo kumekuwa na kiingilio kizuri zaidi ambacho Pablo ameweza kukitazamia kwa mchezaji huyo. Wewe je, unaweza kutoa wadhifa au sifa gani kuhusiana na ujio wa usajili wa mchezaji huyo Mkandala kutoka Dodoma Jiji ambaye anakaribia kumaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu? Hili ni chaguo la kwanza la Pablo Franco Martin kwa wazawa, na wako wengine ambao tayari amekwisha kuwachagua lakini sio wazawa. Hapa tunaweza kutazamia kwamba Pablo Franco Martin ameweza kuona Tanzania kuna miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanaweza kufiti katika nafasi mbalimbali wakipewa nafasi. Tuandike maoni yako na mtazamo wako kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza. Hizi ni tetesi za usajili barani Afrika ambapo tunaendelea kukusogezea ndani ya Extra Online TV.